Naitwa Isaac Elema, mkazi wa hapa Isiolo, chairman of Parent of Children with Disability, kaunti ya Isiolo. So yenye imetuleta hapa leo ni complaint kuhusiana na hospitali ya refer ya General Hospital, Isiolo County Referral and Teaching Hospital, ambaye usiku nilileta mtoto alikuwa mgonjwa, nikamleta katika hospitali hiyo kwa idara ya casualty. Vile mtoto aliconvulse, nikawapata madaktari, nurses and CEOs walikuwa, na nikawaambia basi wasaidie huyu mtoto na waokoe maisha yake, kwa sababu mtoto huyu akiconvulse alafu ikidelay kidogo, basi hiyo itaweza kumathiri zaidi. Sasa madaktari walitukataa, walikataa kuhudumia mtoto. Hapo ndo nikapeleka kwa PIDS ward ya watoto. Nilipopeleka pale pia kuna security guard ya company Securico inaitwa NFD alinifuata pale, akaagiza ule daktari asisaidie huyu mtoto kwa sababu huyu mtoto mzazi wake alikuja kuharakisha madaktari, ndio amekosa huduma huko kwa casualty, ndio sasa akakimbiza kwa ward hapa naye mpaka upewe amri usisaidie mtoto, alimwambia hiyo daktari. Mpaka ule daktari ambaye alivaa gloves akachukua madawa na akachukua sindano ya kusaidia na mtoto, aliposikiza hiyo kesi akasema basi siwezi nikaendelea kwa sababu kuna hii maneno imekuja mpaka msuluhishe, mrudi huko msuluhishe, siwezi nikasaidia mtoto. Mtoto huyu nilimleta saa 3 ya usiku, nikatoka pale saa 5:30 usiku. Alikosa huduma, tukampeleka katika hospitali ya private Isiolo Health Park Hospital. Hapo ndio mtoto aliweza kusaidika. Na mimi nataka kuleta malalamishi kwa sababu hii ni dhulma, it is the injustice of the highest order. Na I want to urge the governor of Isiolo County to streamline that rotten institution because he took promises from us during the previous campaign, but there is nothing which is going on, and it is very unfortunate that this kind of cruel act is happening in Isiolo County Teaching and Referral Hospital. We could not expect this to happen, and if it is continue like this, then we don't have any alternative rather than forwarding our case to court and prepare our lawyers to represent us in court to make sure that justice must prevail. So we don't this kind of cruel act to happen again, and we want the government to intervene and to take necessary action. Tunataka hatua ya dharura ichukuliwe. Tulienda kueleza shida yetu, malalamishi yetu kwa administration and management, hawakuchukua hatua yoyote, kwa sababu ni kama unapeleka kesi ya fisi kwa fisi jaji, kwa sababu hiyo inaonyesha fisi akiwa jaji, mbuzi hana haki.
Sisi watu walemavu iko tofauti na watu wengine ama mgonjwa mwingine. Tunatakiwa hata huduma yetu ikuwe tofauti na wale wanajiweza, tuhudumiwe kulingana na ile vile tiko. Lakini hiyo huduma sasa sisi hatupati. Watoto kupeleka huko tunakuwa na shida na hiyo. Saa ingine kama mlolongo wa watu unakuwa mrefu, tunaambia mzee, wewe rudi huko tu, mama wewe rudi huko tu. Sasa hiyo mtoto saa ingine nasifikia juu ya mkono ya mama, ikawa anangoja mlolongo mwisho yake. Kitu tunataka nikisema kwa ufupi, sisi tuko na serikali, tuko na viongozi na serikali yetu. Huduma hii ya hospitali ya General hatutoshiki sisi watoto walemavu, watu wa watoto walemavu. Kwa hivyo tunatoa sauti hii, serikali asikie na wanasiasa wasikie, wawe wakitembelea hospitali hii, sababu sisi tukikosa matibabu kwa hospitali ya General hatupati mahali ingine, sababu hii watu ni watu wako na nguvu kidogo. Tukienda hospitali ya binafsi ya hii ya pesa, mambo yetu nakuwa ngumu.